Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Nilisikia Oga Obinna anatafuta replacement and nikaona most of the time wakiwa na dem wa Facebook, for me mi sionangi kama wana date totally. Kwa watu wenye wanasema wana date, for me sioni, hata watu wengi wanasemanga hawa date, but 90% wanasemanga wana date, but for me mi naonanga tu ni business, wanachapa kazi.
Wadau, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba new crush wa Obinna ambaye ni replacement wa demu wa Facebook katika weekly show anayefahamika kama Sheila wa Obinna amejitokeza for the first time na kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Huyu mwanadada amekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii, hasa pia aliweza kufanya interview moja na Nairobi Gossip na kusema kwamba yeye ndiye replacement wa Oga Obinna. Hii ni baada ya Oga Obinna kwenye interview anatafuta wasichana wawili aweze kuwapa kazi na waweze kufanya the same same thing walivyofanya na demu wa Facebook, na akasema kwamba anataka kuwajenga awainue wakuwe big brand jinsi ambavyo demu wa Facebook amemfanyia, na hii ikaweza kucreate reactions pale kwenye mitandao. Wengi wakaenda mbele na kusema kwamba hii ni ishara tosha kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook hawatafanya kazi pamoja. Na hizi speculations za Oga Obinna kutengana na demu wa Facebook pia ziliweza kuwa fueled up wakati ambapo Oga Obinna alienda mbele na kutoa 10 birthday ya demu wa Facebook, na pia ikakuja kubainika kwamba the weekly show imekuwa postponed, lakini haikufanyika jana kwa sababu demu wa Facebook aliweza kuchelewa kufika Nairobi baada ya kumiss flight yake. Na huyu mwanadada alienda mbele na kusema kwamba anampenda Oga Obinna na mahusiano ya Oga Obinna na demu wa Facebook si ya mapenzi ila ni kazi tu wanachapa, na akasema kwamba kana kwamba ingekuwa ni mapenzi ange muharibia demu wa Facebook kwa sababu anajichukua yeye ni mwanadada pia hawezi taka mwanadada mwingine aweze kumnyang'anya mchumba wake. Na akaenda mbele na kusema kwamba anajua Oga Obinna anatafuta bibi ama anatafuta baby mama ambaye ataweza kumwangalilia watoto wake na aweze kuonyesha mapenzi ya dhati ambaye huyo mtu ni yeye. Na akasema kwamba yeye amebobea katika utangazaji, amefanya communication, so atakuwa akichapa kazi vizuri na hana ubaya na demu wa Facebook, ila mapenzi yake kwa Oga Obinna ni ya kweli, si kama yake ambayo ni ya kuwadanganya mafans pale ama Wakenya pale kwenye mitandao. Interview yake iliweza kupokelewa with mixed reactions na wale ambao waliweza kuona hii interview na walikuwa na haya ya kusema. Kaa kuna huyu anaitwa na Sheris alisema, "Did she say she did communication? Man? Oh man, I have nothing against you, but if it's true, I now see why she didn't want to mention the name unless you are nervous, anxious during the interview." Mwajuma Mohamed naye akasema, "Respect Oga Obinna, mjue ako na watoto, respect words zake. Oga Obinna hajasema anataka mke, mjue Oga Obinna yuko na watoto, kwa hivyo heshima kwake jamani, msimtumie vile mnataka, respect him plus his kids." Kuna huyu anaitwa Sami, sijui mimi ndio na overthink, umeanza na mwili na utamaliza na mwili. Did I hear you? You love Obinna and you have a feeling in him. Kwa hivyo wewe unasaka mapenzi, sijui nani atakuwatch, will never be team baby, kwenda kabisa. Pamela Juma, baby na Obinna wako pamoja kama makalio, so jiulize wewe utafit where? Dedri Dedri naye akasema huyu vyenye amejieleza na fita tu kwa my woman, sio kuombea. Matilda naye akasema Kwani Kenya wanaume walikufa wote akabakia Obinna pekee, ama ni wanawake wamekuwa vipofu hawaoni wanaume wengine except Obinna? Ukiangalia vyema kabisa kwenye hizi comments, wengi ni kana kwamba hawajafurahia jinsi ambavyo huyu mwanadada anamtaka Oga Obinna hadi wanaenda mbele na kusema, kwani wanaume wameisha hapa Kenya? Ndiposa kila mwanamke anasema ye Obinna, ye Obinna ni wangu, bla bla bla. Guys, what's your comment about this?